Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kuweza kufika katika siku nyingine kama hii na kuweza kufika katika nyumba ya ibada kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratu An-Nazi'at, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu na akamjalia ubainifu wa kuweza kujua ni lipi ambalo akilifanya itakuwa amemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lipi ambalo akilifanya itakuwa amemkera na amemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayemfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata zawadi gani baada ya kufanya yale ambayo Allah anayaridhia? Na je, ni yapi ambayo atayapata yule ambaye anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapi atafikia baada ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuleta toba? Allah anasema fa amma man tagha, ama yeyote ambaye atapituka mipaka, yaani akavuka katika ile mipaka aliyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wako ni hapa, jambo hili fanya mpaka hapo usifanye. Akakuonyesha mipaka, fanya hili, fanya hili, wacha hili na uache na hili. Kwa hiyo atakayeiruka ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana akafanya yale ambayo Allah hayataki. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama yule ambaye atapituka mipaka alafu wa athara alhayata ad-dunya, na akathamini maisha ya duniani. Wengine wanatafsiri wa athara alhayata ad-dunya, na akaathirika na maisha ya dunia, lakini maneno ambayo yanakuwa ni nyoofu, wa athara alhayata ad-dunya, na akathamini zaidi maisha ya dunia. Cha kwanza amepituka mipaka, kwa maana anafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza.
Na yale aliyoamrishwa na Allah ayafanye ndiyo ambayo anayawacha. Kwa hiyo fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama yule ambaye atapituka mipaka na akathamini sana akayaona ndiyo maisha bora ya dunia, kwamba anaona hakuna maisha mengine isipokuwa ndiyo haya haya maisha ya dunia, kwamba mtu akifa ndiyo amekufa na wala hakuna maisha mengine. Kwa hiyo akaona maisha ya dunia ni bora kuliko maisha ya akhera. Kwa hiyo Allah anasema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, hakika moto wa jahim ndiyo itakuwa ni makazi yake ya milele. Kwa hiyo moto una majina na una vituo vyake maalum. Kuna narun hamia, kuna naru jahim, alafu kuna naru sa'ir. Kwa hiyo kila aina ya moto. Kwa hiyo kila kundi litaingia aina ya moto kutokana na madhambi ambayo watakuwa nayo. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, basi moto wa jahim kwa mtu ambaye atapituka mipaka itakuwa ndiyo makazi yake ya milele. Kwa hiyo usije ukairuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwekea, kwa sababu utakapopituka mipaka yake ukavuka ukaingia sehemu ambayo amekukataza, basi wewe ikiwa utakufa bila ya kuleta toba na kufanya matendo mema, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea makazi yako ni ya moto wa jahim. Kwa hiyo tuishi maisha ambayo tusipetuke mipaka, kama vile baadhi ya watu ambao wamejichagulia haya haya maisha ya duniani. Kuna mwingine amejiwekea katika maisha yake asije akaenda jela. Yeye maisha yake anayatengeneza kwamba asije akaingia katika makosa ambayo yatamfanya apelekwe katika dola na kuhukumiwa, awe katika kizuizi, asiwe huru. Kwa hiyo akawa yeye anaishi kwa tahadhari, kwa sababu anajua atakapovunja sheria za nchi, atakapofanya makosa ambayo itamlazimu yeye ahukumiwe na awe katika kizuizi, aidha kwa miaka 30, kwa miaka 5, au maisha yake yote yaliyobakia ayamalize akiwa yeye yuko jela. Kwa hiyo mtu anakuwa na tahadhari kwamba nitakapolifanya jambo hili itanipelekea mimi nitaishi katika maisha ya jela, na mimi sitaki kuishi maisha ya jela, nataka niishi maisha ya uhuru. Atajiepusha na yale ambayo itakuwa yeye ni sababu katika kuingia jela. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuishi maisha salama hapa duniani na kesho akhera, anatakiwa asipituke mipaka, asije akafanya yale ambayo Allah hayataki. Allah amekukataza usifanye uwizi, wewe ikawa umejiwekea maisha yako ni ya uwizi na umeshaweka azma kwamba mimi nitakufa katika maisha yangu haya haya. Mwingine amejichagulia kwamba haya ndiyo maisha yangu ya uwizi mpaka nitakapoondoka ulimwenguni. Kwa hiyo uwizi ni katika makosa ambayo yanastahiki mtu kupata adhabu. Kwa hiyo utakapokuwa Allah amekuambia jambo fulani ni haramu, kuwagombanisha watu haifai, wewe umeshaambiwa kuwagombanisha watu haifai, lakini ukaona kwamba jambo zuri kwangu mimi watu wagombane wasipatane, wewe unaruka mipaka ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekataza watu wasiibe, Allah amekataza watu wasile riba. Wewe kazi yako, maisha yako ni kufanya biashara za riba, ili uweze kupata maisha rahisi, maisha ambayo wewe unaona ni rahisi, lakini ni maisha ya dhiki na ni maisha ya hasara ambayo hayana maendeleo kwa anayetoa riba na anayepokea riba. Kwa hiyo ukiwa katika maisha ya kutafuta mambo ya riba, wewe unapituka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu riba ni katika biashara za haramu. Mwenyezi Mungu amekataza ulevi. Utakapokuwa wewe unalewa, basi tambua ya kwamba unairuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili wewe uwe salama, tafuta kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha ukijue na uweze kukiacha. Kwa hiyo fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, atakaye ruka mipaka ya Allah akaacha kufanya aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akayafanya yale ambayo Allah hayataki, basi mtu huyo yeye ameruka mipaka. Allah amekupa mwongozo utafute pesa zilizokuwa za halali, lakini wewe unajiwekea maisha yako katika njia za haramu. Hauwezi kupata pesa mpaka utapeli, hauwezi kupata pesa mpaka umpige mtu roba, hauwezi kupata pesa mpaka ubeti kwa muhindi. 1000 inakuzalishia shilingi 8,050, 8,500. 1000 unaandika mahesabu yako kwamba ukitiki mkeka huu nitapata milioni 2, lakini elewa ni jambo ambalo ni la haramu. Kwa hiyo fa amma man tagha, yeyote ambaye atapituka mipaka, wa athara alhayata dunya, akathamini zaidi, akaona maisha ya duniani ni bora zaidi, fa innal jahima hiya almawa, basi moto wa jahim mtu huyo kwake itakuwa ndiyo makazi yake. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, isipokuwa wanadamu anathamini maisha ya duniani, wal akhiratu, na hali ya kuwa maisha ya akhira khairun, ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kudumu. Maisha ya akhira ni bora zaidi na ni yenye kubakia, ni yenye kudumu. Utakapoondoka ulimwenguni, ukishafariki, maisha unaenda kuyaanza, ikiwa ni ya raha, basi ni ya raha siku zote, na ikiwa maisha yako ni ya dhiki, kwamba utakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, basi itakuwa ni motoni milele na milele, hakuna kufa wala hakuna kupumzika wala hakuna kupunguziwa adhabu. Wewe ni adhabu kila siku. Siku ambayo utaondoka tu ulimwenguni, utakapokutana na Mola wako, basi itakuwa ni adhabu mpaka mwisho. Hakuna tena kufa wala hakuna tena maisha mengine, sijui apumzishwe huyu, moto ni mwingi sana, ameungua kwa muda mrefu, hakuna kusamehewa. Utakapokosa uombezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakapokosa uombezi wa watoto wako wema, utakapokosa uombezi wa viumbe ambavyo ni vyema, basi wewe itakuwa ni mwenye hasara, na ukishaingia motoni ni milele na milele. Kwa hiyo fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd.
Ndugu katika imani, ninawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Tukiwa tunamalizia khutba yetu, khutba ya kwanza tumeona mwisho wa mtu ambaye itakuwa yeye anashikamana na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake itakuwa ni wapi? Sasa khutba ya pili tutamalizia na yule mtu ambaye itakuwa anafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake itakuwaje? Katika aya inayofuata inasema katika Suratu Naziat, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye yoyote ambaye ataogopa kisimamo cha Mola wake, yani akawa na hofu kutokana na siku ambayo yeye ataenda kusimama kwa Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, baada ya pale akaikataza nafsi kutokana na matamanio mabaya, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio mabaya. Allah anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika mtu huyu pepo ndiyo itakuwa ni makazi yake. Kwa hiyo anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza mazingira ambayo hatokuwa na uoga katika kukutana na Mola wake. Lazima atajiweka katika ule mstari ambao hata anapokuwa kwamba mimi leo nikifa kwa rehma za Allah, hata nikifa leo kwa rehma za Allah, kwa matendo ambayo ninayafanya, nataraji rehma za Allah huenda akaniingiza peponi. Kwa hiyo ukawa wewe kazi yako ni kushikamana na mambo ya ibada, ukawa kila unapotaka kufanya jambo la haramu unaogopa kwamba ipo siku nitasimama kwa Mola wangu. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Kuna namna ya usomaji, kuna herufi huwa hazisomwi katikati ya neno na huwa zinasomwa mwanzoni mwa neno. Kwa hiyo utakapoishia faman shaa lazima useme ittakhadha ila rabbihi maaba, sababu ile alif pale katikati yake inatakiwa isitamkwe katikati ya neno, itamkwe mwanzo wa neno. Kwa hiyo unaposema faman shaa, basi yoyote atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi maaba, atachukua njia ya kuelekea kwa Mola wake kwamba ndiyo marejeo yake. Kwa hiyo faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa hiyo ukitaka maisha mazuri na salama, ittakhadha ila rabbihi maaba, mtu atafanya ile njia ya kwenda kwa Mola wake ndiyo marejeo yake. Kwa hiyo kwamba ili yeye arejee kwa Allah akiwa salama, anatakiwa afanye ibada, amche Allahu subhanahu wa ta'ala popote atakapokuwa. Bwana Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mungu popote utakapokaa. Ukiwa chumbani kwako mche Allah, ukiwa nje ya mji ambao watu hawakujui, basi unatakiwa umche Allahu subhanahu wa ta'ala. Sio unamcha Mungu unapokuwa katika mtaa wa Lingato, lakini ukishafika kwa fundi baskeli maovu yote unafanya wewe, kwa sababu unadhani kwamba kule kuna watu mimi hawatonijua ninayoyafanya, au ninafanyia huko Kariakoo. Kwa sababu gani? Kule mchanganyikeni kwamba watu hawakuoni, lakini Allah yuko anakuona popote unapokuwa. Kwa hiyo wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwa Kwa hiyo yule ambaye ataogopa kisimamo cha Mola wake, kisha baada ya hapo wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi akaiweka mbali na matamanio yaliyokuwa mabaya, fa innal jannata hiya almawa, basi pepo kwa mtu huyu ambaye ataikataza nafsi yake kutokana na matendo mabaya, kutokana na matamanio mabaya, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo itakuwa ni makazi yake. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bitaqwa wal istiqama wa a'idna min mujibat an-nadama fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum fas'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar.